Walipofika.
Simba walipofikia hapa, hii ni bonus, hii ni nyongeza. Kocha Fadlu Davids alipewa malengo ya kufika nusu fainali,
Lakini kafika mpaka fainali.
kafika fainali. Ninamnukuu kocha, nimesikia akisema kwa nukuu zake kwamba timu yake bado haijafika hata 70%, ndio kwanza kwa 68%.
Ndio. Bado wanajenga timu.
Simba ukiangalia ukuta wake wote, kikosi kizima, acha ukuta, kikosi kizima, goalkeeper Musa Pimpin Kamara mgeni, ni mpya.
Ndio. Ndio.
Fullback ya kulia nilimpa jina mimi Show Me The Way, Shomari Kapombe ni mkongwe mzoefu.
Show me the way. Hivi jina la Show Me the Way ilitokana na wewe?
Hiyo ni historia nyingine hiyo, nitakuja kuambia siku moja.
Watu waelewe hilo.
Kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior nahodha ni mkongwe.
Tunaita Show Me the Way, ndio.
Hawa wakongwe ni wawili katika timu ya Simba. Habik 4 Abdul Razak Hamza ni mgeni.
Ndio.
Unaona mgeni mwingine huyo.
Yes.
Sheikh Fondoh Malone ni mgeni mwenyeji, maana ana msimu mmoja, huu ni msimu wa pili katika Simba.
Ndio, msimu wa pili kwake ya.
Umeona eh? Kuna Chamou Karaboue ni mgeni.
Mgeni.
Kuna mkongwe pale
Use.
Ngoma midfielder ambaye ndiye mchezaji pekee ambaye amechukua ubingwa wa kombe na akacheza fainali.
Ah, Ngoma mko okay. Na amecheza fainali 5.
Kwa hivyo ndio ana uzoefu pekee mkubwa Ngoma. Mwenzake pale Kagoma ni mgeni katika Simba. Ngoma naye ni mgeni mwenyeji, ana msimu mmoja, huu ni msimu wa pili.
Yep.
Kibu Dennis msimu wa tatu mwenyeji, namba 7.
Yeah. Yes.
Ukija huku na Mpanzu mgeni, Ateba mgeni, Ahoua mgeni, Mweke Mkwala striker refu linafanya tu wa naye ni mgeni. Kwa asilimia zaidi ya 90 Simba kikosi chao kina wageni wengi.
Ndio.
Kwa hivyo timu inapikwa. Hapo alipofikia ni bonus.
Kiufupi, wana Simba kama watapoteza ubingwa hakuna cha kumlaumu kocha Fadlu.
Naam. Hakuna makasiriko, ni kupongeza kikosi. Wakipima daraja lao kati ya wao na masimu zao Yanga. Yanga walifika fainali mwaka juzi.
Ndio.
Kumbuka Yanga fainali yao ya mwaka juzi, kocha Nabi alikuja msimu nusu akatoka Kapa.
Ilikuwa Yanga ya moto.
Msimu wa pili wakapigwa na Rivers. Msimu wa pili, msimu wa pili ambao ulikuwa kamili.
Ndio.
Msimu wa pili ambao ulikuwa ni kamili pia ndio akafika fainali ya kombe la shirikisho.
Okay.
Nabi kachukua zaidi ya misimu miwili kufika fainali. Fadlu msimu mmoja tukafika fainali. Huyu mwamba apigiwe makofi, apewe kongole. Kwa hivyo hii ni hatua wanatarajia wana Simba, Simba wawape ubingwa. Wakiukosa makasiriko hakuna. Timu Simba bado wanaijenga, na wenyewe wanasema tunajenga timu, tunajenga timu.
Okay. Yeah.
Bado wanajenga timu. Kama msimu huu tu timu wanajenga 68% wako fainali. Wakifika 100% waite Barcelona, sio waite nani, waite nani, waweke hapo.
Inakuwa Simba
Ndio maana yake ndio tambo zao.
Maanake atakwambia lete Barcelona.
Ujenzi wa timu. Timu inajengwa hii timu bado haijakamilika, wako fainali.
Yep.
Lakini yote kwa yote tupo katika ardhi ya Unguja, wamefanya jambo jema, wametembelea kaburi la hayati Alhaji Hassan.